Eh, mister. Unajua mkulima ako hosi? Mkulima ako hospitali.
Nini tena?
Alikunywa sumu. Hiyo dawa ya panya.
Wewe. Rat and rat.
Rat and rat.
Eh.
Unajua ni akunywe sumu, kuna ule demu wake Chemu, unamkumbuka?
Amekunywa juu ya mwanamke kweli?
Bas. Wacha nikupee story. Chemu alienda KMTC. Na mtu amekuwa akilipa fee ni mkulima. Mkulima amelipa kuanzia Chemu akianza hadi amemaliza. Mkulima amechukua maloan, amelipia huyo dem fee.
Wow.
Juzi tumesikia huyo dem amefanya wedding, alikutana huko na kanasi.
Na amemaliza hiyo nursing?
Amemaliza.
Ala, eh.
Amemaliza na ni mkulima amelipa.
Alafu?
Kuna kanasi kamebebea huko, amekuwa na wedding last week. Mkulima ndiye ana notice jana. Bibi ameenda.
Lakini hata kama ni wewe bana, hiyo unaweza jinyonga. Lakini mimi nakuwa nimejaribu kuambia watu hivi. Usifanye kazi ya mzazi. Juu kusomesha huyu msichana si ni wazazi wake walifaa kumsomesha?
Ni baba yake angelipa.
Ni babake alifaa kumsomesha bana.
Kazi ya mkulima ngumu hapo angefanya ni kulipa mahari.
Si eh. Yeye angelipa mahari ama mimi nasema unaona ndio nisomeshe msichana ya mtu, labda nimchukue nimuoe, nimzalishe watoto wangapi?
Si kulipa. Watatu.
Alafu nipeleke shule.
Akitaka aende.
Ende, hiyo pesa watasomesha watoto wenye nimezaa nao. Sasa hii angalia mkulima vile yako. Ai!
Mkulima ako na tabu.
Au usiwahi lipia msichana mtu fees.
Katai.
Si ati hata kama kwao ni maskini, lakini hakuna maana ujinyonge juu ulikuwa unasaidia. Si ndio?
Ndio hivyo.
Eh. Hebu vijana wanasikiza.